Siri ya mauaji Kibiti, mkasa mzima, askari na viongozi wa serikali walivyoshambuliwa. Hakuna vita vinavyoanza kwa risasi.
Chukueni kila kitu.
Mara nyingi huanza kwa ukimya ambao watu wengi hawauoni. Kwa miaka mingi, Kibiti ilikuwa wilaya ya kawaida katika mkoa wa Pwani. Kwa mgeni ilikuwa ni eneo lenye utulivu, mashamba ya mpunga, minazi, mikorosho, uvuvi na maisha ya vijijini. Lakini nyuma ya taswira hiyo kulikuwa na mazingira yaliyokuwa yakibadilika polepole. Kibiti iko kati ya Dar es Salaam na Lindi, karibu na delta ya mto Rufiji. Eneo hilo lina misitu, mapori, mito na njia nyingi za maji. Kwa upande wa usalama, jiografia hiyo ina changamoto kubwa sana. Kuna maeneo ambayo ni vigumu kufikiwa haraka na vikosi vya usalama, hasa nyakati za usiku na wakati wa mvua kubwa.
Pe! Gari linaanza kusonga, sukumaneni zaidi. Ndiyo, inatoka polepole.
Watafiti wameitaja jiografia hiyo kama moja ya sababu zilizofanya ufuatiliaji wa uhalifu kuwa mgumu zaidi kwenye maeneo hayo, ingawa haikuwa sababu ya kuzuka kwa mashambulizi yenyewe. Lakini mazingira ya jiografia hayakuwa hadithi yote. Katika kipindi hicho, sehemu za pwani zilikuwa bado zinakabiliwa na changamoto za ajira, huduma za jamii na fursa za kiuchumi.
Hakuna kazi popote. Nini cha kufanya? Ndio, tumetafuta kila mahali, hakuna matumaini. Maisha magumu sana, sina hata shilingi. Tunakaa tu hapa, hakuna cha kufanya. Serikali inasahau vijana. Tunahitaji kazi ili tuendelee.
Vijana wengi walitegemea kilimo na uvuvi, huku wengine wakihama kutafuta kazi. Watafiti wameeleza kwamba mazingira ya aina hiyo yanaweza kufanya baadhi ya vijana kuwa rahisi kuvutwa na makundi yanayowaahidi kipato, utambulisho au kusudi la maisha. Hata hivyo, hilo halimaanishi kwamba umasikini peke yake husababisha ugaidi na mauaji. Ni moja ya mazingira yanayoweza kutumiwa na mitandao ya uhalifu au wenye misimamo mikali. Uwepo wa misitu, mapori na delta ya mto Rufiji, njia ngumu zaidi za usafiri zinazochelewesha vikosi vya usalama hasa usiku au kipindi cha mvua. Utegemezi mkubwa wa kilimo na uvuvi, huku kukiwa na uhaba wa fursa za ajira zisizo rasmi kwa vijana, jambo linalounda mazingira hatarishi zaidi. Ongezeko la mafundisho yenye misimamo mikali na uwepo wa mitandao ya usafirishaji haramu wa bidhaa maeneo ya pwani.
Kubwa. Hasira yetu ni nguvu, tutasimama pamoja. Tutasimama pamoja. Haki yetu lazima itimizwe. Sasa. Hadi sasa.
Dalili ambazo hazikuzingatiwa kabla ya mauaji makubwa kuanza. Kulikuwa na taarifa za ongezeko la mafundisho yenye misimamo mikali katika baadhi ya maeneo ya Kibiti na Rufiji. Tafiti za kitaaluma zimeeleza kwamba baadhi ya vijana walivutiwa na makundi yaliyokuwa yanawahubiria kutokukubaliana na mamlaka za dola na taasisi zake. Hata hivyo, tafiti hizo hazihitimishi kwamba kila shambulio lilipangwa na kundi moja maalum, wala hazisemi kwamba kila mtu aliyekuwa na misimamo hiyo alihusika na uhalifu. Kwa upande mwingine, kulikuwa pia na taarifa za shughuli za uhalifu kama usafirishaji haramu wa bidhaa katika baadhi ya maeneo ya pwani. Baadhi ya wachambuzi waliona uwezekano kwamba mitandao hiyo ya uhalifu ilitoa mazingira au rasilimali zilizoweza kutumiwa na wahusika wa mashambulizi, lakini maelezo kamili kuhusu uhusiano huo hayakuwekwa wazi hadharani na mamlaka.
Vamia tayari Saji, Ndedea, woga unakuwa.
Kwa nini walengwa walikuwa viongozi wa vijiji? Hapa ndipo simulizi inaanza kubadilika. Kiongozi wa kijiji si tu msimamizi wa shughuli za maendeleo. Mara nyingi ndiye anayefahamu nani amehamia kijijini na nani ni mgeni na nani anafanya shughuli zisizo za kawaida. Pia ndiye anayeshirikiana na polisi na watendaji wa kata.
Taarifa polisi mara moja, tumieni namba hii ya dharura. Ndiyo, na kumbukeni kutoa maelezo kamili kama mahali na wakati. Haya ni muhimu kwa usalama wetu. Shirikieni na
Kwa hiyo lengo la washambuliaji lilikuwa kueneza hofu na kupunguza mtiririko wa taarifa za vyombo vya usalama. Kuwalenga viongozi wa vijiji kungekuwa na athari kubwa.
Baada ya mashambulizi ya kwanza, maeneo mengi yalitawaliwa na hofu. Baadhi ya wananchi walisita kutoa taarifa kwa kuhofia kulipiziwa kisasi.
Vamiani kijiji, hakuna huruma. Ondokeni, tuko ndani.
Hali hiyo imeelezwa katika tafiti na ripoti mbalimbali kuhusu Kibiti. Mwanzoni matukio yalionekana kama mauaji ya mtu mmoja mmoja, lakini kadiri miezi ilivyopita ilianza kuonekana kwamba kulikuwa na muundo unaojirudia. Walengwa walikuwa viongozi wa vijiji, viongozi wa kisiasa na baadaye askari polisi. Mashambulizi yalifanyika kwa kasi, mara nyingi usiku, na wahusika waliondoka haraka kabla ya vikosi vya usalama kufika. Swali lililoanza kuulizwa nchini likawa, je, haya yalikuwa mauaji ya kawaida au kulikuwa na mtandao uliokuwa unapanga kila hatua? Hilo ndilo swali litakalotuongoza katika sura inayofuata. Risasi ya kwanza. Jinsi mauaji ya mtu mmoja yalivyogeuka vita dhidi ya dola. Mara nyingi historia hubadilishwa na tukio ambalo wakati linatokea linaonekana dogo sana. Kibiti ilikuwa mfano wa hilo. Mwanzoni mwa mwaka 2015, hakuna aliyedhani kwamba Kibiti ingetajwa kila siku kwenye vyombo vya habari vya Tanzania. Mauaji ya mwanzo yalipoanza kutokea, wengi walidhani ni migogoro ya kawaida ya kijamii au visasi binafsi. Lakini kadiri wiki na miezi ilivyopita, ilionekana wazi kwamba kulikuwa na muundo unaojirudia. Walioanguka hawakuwa watu waliochaguliwa kwa bahati mbaya. Walengwa wakuu walikuwa wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, viongozi wa chama cha CCM, askari polisi na maafisa wa serikali. Hilo liliwafanya wachambuzi waanze kujiuliza swali moja muhimu: kwa nini kundi hili la watu? Mauaji yalikuwa na mpangilio. Ripoti nyingi zilionyesha kwamba washambuliaji hawakuwa wakifanya uhalifu wa ghafla. Walionekana kuwa walikuwa wanamfuatilia mlengwa kwa siku, wiki kabla ya kumshambulia. Mara nyingi walijua mlengwa alikuwa anatoka saa ngapi, alikuwa anapita njia ipi, na alikuwa na ulinzi au la. Ni wakati gani angekuwa peke yake, na baada ya shambulio waliondoka haraka kwa pikipiki au kupitia njia ambazo wenyeji walizifahamu vizuri zaidi. Kutokana na kasi hiyo, mara nyingi polisi walipofika walikuta tayari wahusika wameshatoweka. Muundo huo uliwafanya wachambuzi waamini kuwa washambuliaji walikuwa wana maandalizi na walikuwa wanafanya uchunguzi wa walengwa wao kabla ya kutekeleza mashambulizi. Tafiti za kitaaluma zimeeleza mtindo huo, lakini hazijaweka wazi kuwa ulihusisha kundi moja lililothibitishwa. Mkakati wa kudhoofisha mawasiliano katika kijiji chochote, mwenyekiti au mtendaji ndiye anayejua watu wanaoingia na kutoka. Kama mgeni akifika, mara nyingi taarifa zake hupitia kwa viongozi wa eneo. Kwa mtazamo wa kiusalama, kumwondoa au kumtisha kiongozi wa kijiji kunadhoofisha mtandao wa taarifa. Wananchi wanaanza kuogopa kushirikiana na mamlaka na viongozi wengine wanaishi kwa hofu. Hilo lilitokea katika baadhi ya maeneo ya Kibiti na Rufiji, ambapo hofu ilifanya ushirikiano na vyombo vya dola kuwa mgumu zaidi. Hofu ilivyotokea maisha ya kawaida. Baada ya matukio kuongezeka, maisha ya kila siku yakaanza kubadilika. Watu waliepuka kutembea usiku, viongozi wengine walibadili njia zao za usafiri au kupunguza safari zisizo na lazima. Katika baadhi ya maeneo, mikutano ya kijamii ilifanyika kwa tahadhari zaidi kwa sababu hakukuwa na uhakika nani angekuwa mlengwa anayefuata. Hofu hiyo ilikuwa moja ya silaha kubwa zaidi ya washambuliaji. Lengo halikuwa tu kumuua mtu mmoja, bali kuwafanya watu wengine waishi kwa hofu. Polisi walianza kubadili mkakati. Mwanzoni, matukio yalichunguzwa kama mauaji ya kawaida, lakini kadiri idadi ya mashambulizi yalivyoongezeka na walengwa wakaonekana kufuata muundo mmoja, serikali ilianza kuongeza uwepo wa vikosi vya usalama katika maeneo yaliyoathirika. Hata hivyo, kabla ya operesheni kubwa haijaanza, Washambuliaji waliendelea kufanya mashambulizi mengine, jambo lililoonyesha kuwa walikuwa bado wana uwezo wa kupanga na kutekeleza matukio kwa muda mfupi. Swali lililozidi kuwa kubwa kadiri idadi waliouawa ilivyoongezeka, ndivyo nadharia zilivyoanza kuongezeka pia. Je, ilikuwa ni mtandao wa uhalifu uliopangwa, kundi lenye misimamo mikali, au mchanganyiko wa sababu kadhaa? Mpaka hatua hiyo, hakuna jibu lililokuwa limethibitishwa hadharani. Lakini jambo moja lilikuwa wazi. Kibiti haikuwa tena inakabiliwa na matukio ya kawaida ya uhalifu. Ilikuwa inakabiliwa na kampeni ya mashambulizi yaliyopangwa dhidi ya watu walioonekana kuwa sehemu ya mfumo wa dola. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mkasa wa matukio ya mauaji yaliyotokea Kibiti mwaka 2015 mpaka 2017. Sehemu inayofuata tutakuja kuchimba kwa kina ni nani haswa aliyekuwa anatoa siri za kuwasanua washambuliaji ama wauaji waweze kuondoka, maana walikuwa wanaonekana kufanya matukio kwa uwepesi na kwa haraka sana na kutoweka kusikojulikana. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, call me BallDancer, na hii ni Global TV.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.